Waambiwe ndio wafanye. Nilivyokuambia pale mwanzo, mtu kama Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye anaomba tu, lakini hajui atafanya nini. Ukiangalia pale katika Genesis, wacha turudi kidogo, si ndio? Genesis 15:2 inasema, "But Abraham said, of sovereign Lord, what can you give me since I remain childless, and the one who will inherit my estate is Eliezer of Damascus?" Alafu pale 3 inasema, "And Abraham said, you have given me no child, so a servant in my household will be my heir." Imagine huyu ni Abraham wakati alikuwa anaomba. So wewe uko kama Abraham, unaomba lakini haujui utafanya nini. Ndio tuko hapa kukuambia njoo kwa madhabahu utie wakfu, kwa sababu hata Mungu aliona ni kweli huyu ni mtu wangu. Si ati Abraham hakuwa mtu wa Mungu, alikuwa mtu wa Mungu, lakini hakujua afanye nini. Ndiposa Mungu akamwambia, haya Abrahamu. So pale ukienda 9 inasema, "So the Lord said to Abraham, bring me a heifer, a goat and a ram, each 3 years old, along with a dove and a young pigeon." Huyu ni Mungu anaelezea sasa Abrahamu aende ampelekee haya yote, ndiposa pia naye ambariki. So wakati unapoona tuko hapa tunakufunza jinsi ya kuja kwa madhabahu na kufanya dedication, hatukufunzi tu bure, kwa sababu Mungu anajua ndio umekuwa ukilia kwa sababu ya personality yako, ndio umekuwa ukiomba Mungu abadilishe hiyo personality yako, lakini haujui ni vipi utabadilisha your personality. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba wakati alipo mnenea Abrahamu akamwambia, bring me a heifer, bring me a goat, a ram, each 3 years old. So wakati unapoenda mbele ya Mungu, tuko hapa tunakuelezea njoo mbele ya Mungu na usikuje mikono mitupu, kwa sababu Abrahamu, kama Mungu angetaka basi si alikuwa anaongea na Abrahamu, si angembariki bila Abrahamu kupeleka sadaka kwa madhabahu? Lakini kwa sababu Mungu ananena, ama Mungu yeye usikie sauti ya sadaka. Wacha nikuambie tu kweli, Mungu yeye usikie sauti kupitia kwa sadaka ambayo unatoa. Ni kweli utaomba, ni kweli utafunga, lakini cha muhimu zaidi, yeye anasikia maombi kupitia kwa ile sacrifice ambayo umemtolea kwa madhabahu. Kwa sababu kama angekuwa anasikia basi kupitia kwa prayer and fasting, basi angeambia Abrahamu, nenda ufunge one year nitakupea mtoto, ama funga one day nitakupea mtoto. Lakini Mungu hajamwambia nenda ufunge, alimwambia nenda uniletee ndama, nenda uniletee a pigeon, nenda uniletee. Ukishaleta pale chini unaona kwamba Abraham brought all this to him, cut them into two and arranged them a half opposite each other. The birds, however, he did not cut in half. Unaona sasa, wakati sasa Abrahamu amesikia hii sauti venye tunakuelezea saizi, njoo utie wakfu your personality, ndiposa personality yako ibadilike. Kama ni kazi upokee, character yako ipendeze wale ambao wanataka kukuajiri, character yako iwe ni ya kuvutia customers, character yako iwe ni character ya kujenga mtu ambaye ako chini. Utafanya nini? Nenda kwa madhabahu. Mungu anakunenea, nenda kwa madhabahu, mtolee sadaka, toa hiyo dedication, Mungu atasikia. Maana hakuna sauti inayosikika zaidi ya sauti ya sadaka kwa madhabahu ambayo ni madhabahu sahihi. Wakati unaoenda kwa madhabahu ile ambayo Mungu amekuchagulia na unatoa ile sadaka, believe me not, Mungu atasikia hiyo kilio, atabadilisha your personality. Mungu atakubadilisha haja, atakubadilishia hiyo hali yako, hautakaa jinsi ulivyo. So unangoja nini? Usiseme nitaenda niombe zaidi. Kuomba tunaomba, kufunga tutafunga, lakini kwa nini Mungu hakuambia Abrahamu funga? Kwa nini hakumwambia nenda uombe kutoka asubuhi mpaka jioni? Alimwambia niletee. Na imagine wakati alipomletea hakumaliza hata 30 minutes. Wa sasa unaona wakati pale Abrahamu ukisonga pale chini unapata kwamba Abraham baada ya kutoa sadaka alilala, na alipolala kwa usingizi mzito hapo hapo tu, kwa sababu unajua wakati umeshamtolea Mungu sadaka lazima atakunenea kupitia kwa hiyo sadaka. So wakati Abrahamu anapoingia kwa usingizi mnono, Mungu anamtokelezea, anamwambia sasa nitakufanya baba wa mataifa. Sasa nitabadilisha your personality, kwa sababu tayari ulienda kwa madhabahu Ukamtolea Mungu, naye Mungu akasema nitakubadilisha personality. Lakini kumbuka mwanzoni Abrahamu alikuwa anaomba, analilia Mungu, lakini Mungu hakuwa anamwambia utakuwa baba wa mataifa, mpaka wakati alipomwambia niletee sadaka, na akaleta. Hapo ndo sasa Mungu alimnenea. So unangoja nini? Hiyo personality inaweza badilishwa tu. Ni siri ni moja, sacrifice kwa madhabahu ambayo iko sahihi, ile ambayo Mungu amechagua, ile ambayo inakufundisha. Kwa sababu kumbuka, wakati tunapokufundisha hii revelation ya dedication, sio wote ndio wako na revelation ya dedication. Hapana, hakuna mtu mwenye ako na revelation ya dedication. Wacha nikuambie, hata kama saizi wanafunza, basi wanafunza kile ambacho sisi tunafunza kutoka kwenye haya madhabahu.
Photocopia.
Ni photocopy, ile original copy iko hapa. Original document iko hapa tangu mwanzo 2015 wakifundisha mambo ya dedication. Revelation haikupewa mtu mwingine. Sasa saizi wanaiga, na wanapoiga, kumbuka Mungu anasema nendeni mahali ambapo nimewachagulia. Mungu hajawachagulia pale penye wanaiga. Mungu anakuchagulianga mahali penye pako na original documents, mahali penye pako na asili ya kile ambacho unafundishwa. Ni wapi? Ni hapa. Kwa sababu Mungu anakufundisha asili ya dedication. Asili ya dedication. Kwa nini haikutokelezea ule mwingine? Kwa nini sasa yeye asikie yetu ndo akufundishe na wewe useme sasa hapa ndo nitaenda kutia wakfu? Wacha kujikaranga bure, wacha kuconfuse akili zako. Nenda mahali ambapo revelation ilitolewa. Maanake revelation haitolewi kwa mtu yoyote. Revelation, kila mtu amepewa revelation yake. Hata ule mwenye ako na yake ako na revelation yake. Lakini sisi hapa revelation ni dedication. So wakati tunapokufundisha dedicate, jua ya kwamba hii yote tunakufundisha ni kwa sababu Mungu alimpatia mtumishi wetu Apostle Peter Manyuru revelation ya dedication. Na ukichukua hiyo revelation ya dedication upeleke kwa madhabahu lingine, hautapata kile ambacho ungepata kwa haya madhabahu. Maana revelation si ya ile madhabahu ambayo unafikiria umejifunza uende ufanye. Revelation ni ya Jesus Teaching Ministry. Ni ya mtumishi wetu Apostle Peter Manyuru. Ametufundisha dedication. Ndiposa tuko hapa kwa niaba yake, maana hawezi kuja kukaa hapa akwambie nenda dedicate. Ako na vitu mingi saizi ana prepare kwenda kwa ibada. Ndiposa tuko hapa kwa niaba yake, kwa kile ambacho Mungu alimpea, revelation aliyompatia ya dedication. So come all, dedicate your personality so that you may obtain the blessings from our Lord Jesus Christ. Hata kumbuka kwa Biblia unapata ya kwamba Yesu akamwambia yule ambaye alikuwa amepona, nenda kimbia kwa madhabahu, timiza ile agano ambayo niliambia yenye Moses alikuwa amewaambia. Kwa sababu pia Yesu anatia maanani ile law ambayo Mungu alipatia Moses. So ndiposa tuko hapo, usiseme ni vitu za Old Testament, kwa New Testament pia iko. Ndiposa unasema tunakwambia nenda kwa madhabahu, cleanse yourself through dedication. Umesikia kwamba dedication ni dhabihu ya utakaso. So nenda takasa utu wako, ndiposa Mungu akutumie jinsi anavyotaka. Ndiposa zile baraka, the originality of your blessings zishuke kwako. Haziwezi shuka kama hujatia wakfu. So personality yako. So nenda tia wakfu your personality. Wacha Mungu achukue ushukani kwa personality yako. Wacha Mungu awe ni yeye ndiye atakaye kukudirect kwa ile kazi utaenda. Isikuwe ni pepo ndo itakudirect kwenda kufanya kazi ambapo ukiingia kwa kazi utauawa ndani ya kazi. Usikuwe ni shetani atakao kudirect ya kwamba nenda ufanye ile biashara, utakapowekelea pesa zako zote kwa hiyo biashara zinachomeka, biashara inaisha. Usikuwe hivyo. Hizi vitu zote zinaweza epukika kwa kufanya personal dedication. Because the moment you do that personal dedication, ni Mungu ndo atakuwa na kudirect sasa. Mungu atakuwa amechukua ushukani ndani mwako, anakuambia sasa, mwanangu, pitia hapa, nenda fanya hii biashara, wekelea hapa pesa zako, nenda tafuta hii kazi, fanya hivi. Kwa sababu ndani mwako personality yako inaongozwa naye Mungu, haiongozwi tena na mapepo. Lakini usipofanya hivyo, my friend, utajikuta kwa mashimo ambayo sisi wengine tutashindwa kukutoa. Maana tayari tunakuelezea na usikii, ama unasikia na unasema wacha niende kwa lile ambalo dhabahu ambalo liko pale pale karibu na mimi. Utateseka bure, Pastor Mbu.
Na ndio naona kwamba nikikurudisha nyuma, kwa nini Mungu aliambia Abraham, Wacha kunililia kwanza. Kwanza niletee dama, niletee buzi, niletee kondoo.
Huwa na kinda la jiwa.
Ndio.
Na Abraham alikuwa analilia Mwenyezi Mungu. Na maandiko yanasema vizuri sana, Abraham alikuwa ameamini Mungu. Kwa hivyo imani peke yake bila matendo haitoshi.
Haitoshi.
Ndio Mungu alimwambia kuwa niamini na niamini sikatai, lakini lazima uniletee nini? Ndama. Ni Mungu mwenyewe anaambia Abraham. Na Abraham alipoleta waliweka maagano. Genesis 15 verse 18. Maandiko yanasema Mungu na Abraham waliweka maagano.
Maagano.
Akasema kwa kukubariki nitakubariki.
Nitakubariki.
Kwa hivyo Mungu anafuata sheria. Ndio unaona aliitisha sacrifice. Maana ukisoma Leviticus 17 verse 11 inasema ya kwamba kwa kuwa uhai wa kiumbe uko ndani ya kitu, nami nimewapa hiyo damu ili mfanyie upatanisho kwa ajili yenu wenyewe juu ya madhabahu. Unaona? Kwa hivyo uhai ya mtu ama maisha ya mtu kupitia sacrifice, kupitia madhabahu, hapo ndio inaleta upatanisho. Wakati unatoa dhabihu ya kuchinja.
Ya kuchinja.
Maana maandiko yanasema ya kwamba nimewaletea damu ili mfanyie upatanisho kwa ajili yenu wenyewe juu ya madhabahu. Damu ndiyo ifanyayo upatanisho kwa ajili ya maisha ya mtu. Kwa hivyo ukisikia maisha ya mtu iko katika hatari, Ukisikia mtu amekuroga, ujue kwamba maisha yako iko hatari. Sababu hapo shetani sasa anakurarua kukurarua. Upende usipende utararuriwa. Kama mtu amekupeka kwa mchawi. Lakini kupitia madhabahu matakatifu, unapokuja na dhabihu, Mungu analeta upatanisho kwa ajili ya maisha yako. Ndio unaona hata wakati Yesu Kristo mwenyewe vile umesema, alikoboa mtu alikuwa na ukoma. Baada ya kumkoboa alimwambia haitoshi. Kimbia kwenye madhabahu na utoe dhabihu kulingana na sheria ya Musa.
Madhabahu.
Angalia, huyu ni Yesu anamwambia fuata sheria ya Musa. Kwa nini? Musa hiyo sheria ni Mungu alikuwa amempea. Kwa hivyo Mungu anafuata nini? Sheria. Na Mungu ni neno. Tangu mwanzo kulikuwa na neno. Neno alikuwa na Mungu na neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anafuata neno lake na hawezi enda kinyume na neno lake. Na ndio unaona zaidi ukisoma katika Psalms chapter 50 verse 5, hapo ndio unaona kwamba kuna Wakristo wengine wanateseka ilhali wameokoka, ilhali wanaomba, lakini wanateseka. Sababu nini? Hawajafuata neno. Hebu sikia neno la Mungu linasemaje? Zaburi 50 mstari wa 5 inasema ya kwamba Psalms chapter 50 verse 5, nikusanyieni watu wangu waliowekwa wakfu, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Unaona, waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Dhabihu.
Ndio unaona ya kwamba Abraham alikuwa anateseka ilhali anamwamini Mungu, lakini sababu hajaweka maagano na dhabihu, ndio Mungu akamfichulia siri akamwambia, niletee dama, niletee mbuzi, niletee kondoo, uwe na kinda la jiwa.
Jiwa.
Tangu hapo mateso ya Abraham ikafika mwisho.
Na ukienda pale verse 18 wasikia, on that day the Lord made a covenant with Abraham and said to him, to your descendants I give this land, from the river of Egypt to the great river of Euphrates.
Unaona? Waliweka maagano. Waliweka maagano juu ya madhabahu baada ya kutoa sacrifice.
Kweli. Sacrifice.
Huyo anasema Mungu niinue, Mungu nibariki na gari, nibariki na kazi, nibariki na mke, nibariki na mume, nibariki na utajiri. Iko wapi maagano? Maagano umeweka, iko wapi sacrifice? Unaona? Ndio unaona wengi wanaomba lakini hawajibiwi. Maana Mungu anasema only those, ni wale tu wataweka maagano na mimi kupitia dhabihu, hao ndio nitainua karakta zao.
Ni kweli.
Ndio unaona Mungu aliinua Samuel akakuwa kiongozi, Mungu akainua Yesu sababu alitoa sacrifice.
Ni kweli.
Pia Mungu akainua Ayubu, alikuwa mtu mashuhuri sana sababu ya nini? Sacrifice. Lakini wale wameignore wameachiwa shetani.
Ni kweli.
Hosea chapter 4 verse 6 inasema watu wangu wanaangamizwa. Wanaangamizwa na nani? Na wachawi.
Na wachawi.
Sababu ya kukosa kufuata nini? Sheria.
Maarifa.
Maana Mungu anasema kama umekataa kufuata sheria, hata ukiangamizwa na shetani usiniite, maana sikusaidii.
Sikusaidii.
Unaona? Ndio Kristo wengi wanasema Mungu wangu, Mungu wangu, unagongwa.
Anangoja Mungu ashuke.
Mungu wangu, Mungu wangu, unagongwa.
Unajua Pastor Mbugua, kuna ule ambaye anangojea Mungu ashuke. Hajui ya kwamba Mungu anashuka kupitia wanadamu. Hajui ya kwamba tuko hapa kumwelezea ya kwamba Mungu anasikia sauti moja tu ambayo ni sauti ya sacrifice. Wakati unapolia, hata unapogaragara kwa floor, unapofanya chochote ambacho unafanya, kama hujaenda mbele ya Mungu na sadaka, basi maombi yako tu ni kama kelele, kwa sababu tumeona Kuanzia kwa Abrahamu, nenda pale kwa kitabu cha Samueli pale utakuta wakina Solomoni walipoenda kwa madhabahu, Mungu aliwajibu, aliwapatia hata zingine hawako wameomba, lakini wakati walipoenda na sadaka mbele ya Mungu, ndo nikuambie sauti ya mtu inasikika kupitia kwa sacrifice.
Tukimalizia, hebu sikia Psalms 91 verse 7.
Usijidanganye.
Inasema, ijapo watu 1000 wataangukia kando yako, 10,000 mkono wako wa kuume, lakini haitakukaribia wewe, kwa sababu umeweka maagano na Mungu.
Na Mungu kweli.
Mungu ataagiza malaika wake. Kwa hivyo leo amuka, tukutane kwenye madhabahu, tutoe dhabihu zetu kutia wakfu nafsi zetu, ili wale wengine wakianguka, sisi hatutaanguka. Ndoa zao zikianguka, biashara zao zikianguka, watoto wao wakianguka, sisi hatutaanguka, tutakaa imara.
Tutasimama. Personality, yes. Personality zinapoharibiwa zetu zitakuwa imara. So fanya halahala, ni wakati wa kuondoka kwenda kwenye madhabahu, kutia maagano na Mungu, kutolea Mungu sacrifice kwa ajili ya personality zetu, na Mungu ako tayari, anataka kusikiza hiyo sauti yako kupitia kwa sacrifice ya dedication. So njoo ubarikiwe, na unapobarikiwa, mimi hapa sina budi kukuaga hapa kwa studio langu. Jina ni Lydia Mambo. Unajua hii ni mwanzo tu, maliza ni mwanzo, jua ndo tunaanza. So tunapoanza, wewe ambao uko mbali endelea kutazama, lakini ukiwa karibu come.
Wale wako vitongoji mwa Nairobi, tukutane kanisani Donholm. Ukifika jijini Nairobi, kuja building ya Kahawa House, utakuta basi zinakugojea, ziko na rangi ya green na yellow, zimeandikwa Forward Travelers Sacco, zitakupeleka kanisani ndani ndani ndani. Ukifika jijini Nairobi CBD, uliza Kahawa House iko wapi? Iko karibu na Easy Coach Booking Office.
Office.
Kuja leo na kuja na rafiki yako. Harakisha ili leo tukabarikiwe by fire, by power.
By power. Na hapa JTM kila mara sisi husema JTM siku zote ni mofaya.
JTM siku zote ni more fire.
Barikiwe.
Mbarikiwe. Amen.
Amen.
Na pia wewe ubarikiwe.
Barikiwa.